Ni matumaini yangu kwamba haujambo hapo ulipo muda huu, na niendelee kukushukuru tena na tena kwa kuendelea kuwa nami hapa Nyikani TV Africa. Nimekuja mbele yako muda huu kwa mambo mawili ambayo tunaweza kuzungumza. Jambo la kwanza ni taarifa, lakini jambo la pili tujue angalau ama tujadili kidogo kuhusiana na hawa wabunge baadhi yao ambao wamekatwa, lakini tutamzungumzia zaidi January Makamba. Jambo la kwanza nimekuja mbele yako kukujulisha kwamba nikupe taarifa kwamba kutokana na hali ama upepo wa nchi ya Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu, na tukumbuke Nyikani TV Africa imesajiliwa kwa mujibu wa sheria chini ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, ambayo ndiyo kwa namna moja ama nyingine ndio wadhibiti wa maudhui kadhaa ya mtandaoni, na sisi kama Nyikani TV Africa ni moja kati ya watu ambao tunaripoti kwao ama tuko chini yao. Hivyo ni kuombe radhi kwa baadhi ya maudhui ambayo yawezekana ulikuwa unayafuatilia kwa namna moja ama nyingine, lakini tumepewa onyo ama taarifa ya kuyaondoa mara moja kwenye Nyikani TV Africa, hususani zile taarifa za Polepole na baadhi ya watu wengine. Lakini hilo ni jambo la kwanza, nimeona kwamba isiwe kibubububu tu, bali nimeona kwamba nikujulishe kama mtazamaji wangu kwamba mambo haya yanaendelea kutokea. Hivyo ni kukumbushana tu katika namna njema kuelekea huko twendako. Lakini jambo la pili nataka tujadili kidogo kwamba yuko wapi January Makamba? Na wewe mtazamaji, unadhani kwa nini January Makamba amekatwa jina lake kugombea nafasi ya ubunge ama hakupelekwa kwa wajumbe kuwania nafasi ya ujumbe ili apigiwe kura pale ilipofika tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025 kama baadhi ya wengine walikuwa wamerejeshwa majina yao? Lakini si January Makamba tu, ikumbuke kwamba ni wabunge takriban 27 hivi ambao pia majina yao hayakurudi kwa sababu ambazo kamati za Chama cha Mapinduzi kinazijua zenyewe. Lakini tujiulize, kwa nini leo tunamzungumzia January Makamba? Na baadhi wanaulizana kweli kweli, kwa nini January Makamba? January Makamba alikuwa ni mmoja kati ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao kamati kuu ya chama hicho kiliwapendekeza kati ya majina matano mwaka 2015 ambao walipendekezwa na kamati kuu kwenda kwenye mkutano mkuu ili wapigiwe kura za kupata kuwa wapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na jambo hili lilizua mashaka makubwa na kila moja hakuelewa kwa namna moja ama nyingine, hasa wajumbe wa mkutano mkuu ambao walikuwa wamejipanga kumpa kura za ndio Mheshimiwa hayati Edward Lowassa, ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa amejipanga kweli kweli kila kona ya Tanzania, lakini jina lake halikuwepo. Yalikuwepo majina ya kina nani? Kwa wale ambao labda ni wameanza kufuatilia siasa za hivi karibuni ndani ya Chama cha Mapinduzi na nchini kwetu hapa Tanzania. Majina hayo walikuwa ni John Pombe Joseph Magufuli, lakini alikuwepo Bernard Camillus Membe, lakini pia alikuwepo ndugu January Yusufu Makamba, lakini alikuwepo pia Asha Rose Migiro na mwingine aliitwa Amina Salum Ali. Haya ni majina matano ambayo yalirejeshwa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kwenda kupigiwa kura na mkutano mkuu ili mmojawapo apeperushe bendera ya chama hicho ili awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na akaibuka mshindi John Pombe Joseph Magufuli kwa sababu zifuatazo. Kama mnakumbuka kwamba marehemu John Pombe Magufuli alikuwa anaeleza wazi kwamba yeye hakutarajia hata kuwa rais, ingawa alienda kuchukua fomu hiyo ya urais, na alipata nafasi hii kwa sababu moja. Kulikuwa na mvutano mkubwa sana kati ya Lowassa na Bernard Membe, ambapo Bernard Membe akawa anasemwa kwamba ni rafiki mno wa aliyekuwa rais wa chama wa wakati huo ama mwenyekiti wa chama hicho kwa wakati huo, Mheshimiwa Daktari mpendwa wetu, ndugu yetu, si mwingine rais wa awamu ya nne, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini ukumbuke pia katika safari hizi za matumaini, Mheshimiwa Kikwete pia alikuwa rafiki mkubwa pia wa nani? Wa ndugu Edward Lowassa. Maoni yangu ni kwamba ni kama alipata wakati mgumu sana Jakaya Mrisho Kikwete kumtosa Edward Lowassa, kwa sababu pia upepo ambao ulikuwepo nje ulikuwa unamhitaji Edward Lowassa, lakini hakufanikiwa kupenya kwenye tano bora kuingia katika kinyang'anyiro cha kupigiwa kura na mkutano mkuu. Na kama mnakumbuka, kwa wale wanaofuatiliaji wa mambo haya ya siasa, walipokuwa wanaingia mkutanoni, Mheshimiwa Jakaya Kikwete akiwa anapiga makofi, ukaona imbo ule wimbo wao ule watu na imani na Lowassa, oya oya oya, Lowassa kweli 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 Lowassa. Ghafla Jakaya Mrisho Kikwete akashtuka, akadhani labda wanasema kwamba wana imani na mwenyekiti, kumbe la hasha, walikuwa wanamuimba Lowassa. Ndipo Mheshimiwa Jakaya Kikwete akaamuru kamera zizimwe haraka na waandishi wa habari watoke nje, na watu wa itifaki wakatekeleza jambo hilo. Media zote zikatoka nje wakaendelea na mambo yao. Lakini ndani ya mkutano mkuu taarifa zinasema kwamba wale wote waliokuwa upande wa Lowassa wakaona ni bora tukose wote. Ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna kitu hicho kinaitwa bora tukose wote. Katika kukosa wote, nani sasa akose? Kwamba asipate kura za ndio Bwana Bernard Membe ambaye kwa sasa pia ni marehemu. Nitakuja kueleza huko mbele kidogo. Hivyo wakakubaliana, mbiu ikapigwa kwamba sasa ni zamu ya nani? Apewe yeyote, bora apewe mtu ambaye hakujiandaa kwa namna moja ama nyingine, ama kujiandaa kikamilifu kweli kweli, ambaye ni John Pombe Joseph Magufuli. Hivyo kura zikaenda kwake. Bernard Membe akaukosa urais na baadaye akahamia kwenye chama cha ACT Wazalendo kwenda kuomba nafasi ya urais kupitia chama hicho. Lakini mambo hayakuwa mambo, au mambo yalikuwa moto bila moshi kama ujuavyo. Kwa sasa sio rahisi sana katika nchi ya Tanzania mtu mwingine kutoka kwenye chama kingine zaidi ya Chama cha Mapinduzi kupata urais, labda mpaka hapo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakapotangazwa na kurekebishwa sheria za uchaguzi. Kwa nini? Sasa turejee, tuachane kwanza na story hiyo kwa namna moja ama nyingine. Turejee kwa January Makamba. Yuko wapi January Makamba? Na wengine anauliza kwa nini January Makamba alikatwa jina lake? Je, ni hofu kwamba mwaka 2025 anaweza kuwania nafasi ya urais na akashinda? Na ikumbukwe kati ya hawa watu watano, mwanaume pekee ambaye amebaki akiwa hai ni ndugu yetu January Makamba. Bernard Membe alitangulia mbele za haki. Bwana John Pombe Joseph Magufuli alitangulia mbele ya haki. Kwa hiyo amebaki January Makamba kwa upande wa wanaume, na upande wa wanawake Asha Rose Migiro na Amina Salum Ali pia hatuna taarifa wako wapi. Lakini January Makamba alichukua fomu ya kuwania nafasi ya ubunge mwaka huu 2025, jina lake halijaonekana. Je, ni wasiwasi kwamba akiendelea kuwepo kwenye ubunge ataendelea kujipanga zaidi? Lakini ikumbukwe kwamba January Makamba amepitia katika maeneo mengi nyeti ambayo huenda ndio maana watu wanapatwa wasiwasi kwamba anaweza kawa tishio hapo baadaye kwenye nafasi ya urais. Kwanza alikuwa mwandishi wa hotuba za rais, lakini pili amewahi kuwa waziri wa mambo ya nje, ambapo kimsingi ama inachukuliwa hivyo kwamba waziri yeyote ambaye amekuwa waziri wa mambo ya nje ni kama anaandaliwa kwa namna moja ama nyingine kuwa rais wa Tanzania, kwa sababu anakuwa amejifunza vitu vingi sana vya diplomasia na mahusiano ya kimataifa. Lakini pia ameshika nafasi mbalimbali za uwaziri pamoja na lawama za hapa na pale, lakini January Makamba inaonyesha bado yeye yuko imara, na hivi karibuni amevuka akisema kwamba yeye ataendelea kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, tofauti na baadhi yao akiwemo ndugu yetu Luhaga Mpina ambaye ameondoka kwenye CCM na kujiunga na ACT Wazalendo na amepewa nafasi ya kuwania nafasi ya urais kupitia ACT Wazalendo, kitu ambacho pia wafuasi wake kwenye ukurasa zake ama ukurasa wake hasa wa X ama Twitter Wamekuwa wakimlaumu kwamba ni bora angebaki au aende kwenye chama hicho, lakini angegombea ubunge, lakini kwenye urais ni kwamba ni kama anapoteza muda, hawezi kushinda kwa namna yoyote ile. Lakini ya Mungu ni mengi, tuendelee kuangalia huko tuendako. Kwa nini January Makamba anazungumzwa sana? January Makamba kwa namna moja ama nyingine anazo spichi zake ambazo zina mvuto kwa kizazi cha vijana. Spichi zake zina matumaini makubwa sana kwa kizazi cha vijana. Na ikumbukwe, ulimwengu ikiwemo Tanzania, vijana na watoto ni wengi kuliko kizazi kilichosogea umri. Hivyo kuna mijadala mingi ambayo inazungumza kuhusiana na January Makamba, lakini nimeona nichokoze mada tu kwako mtazamaji. Unaona nini huko tuendako? Na January Makamba unamtazamaje? Jina lake alipo kwenye ubunge sasa. Je, mwaka 2025 unadhani akiweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuchukua fomu ya urais endapo wataruhusu Chama cha Mapinduzi, anaweza kucompete? Unamwonaje January Makamba, ama unaona nini huko tuendako? Karibu kwa maoni yako.